Habarini mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Juliana Evans Evaristi, ni mwanafunzi wa chuo cha utalii na hoteli management kilichokuwepo mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ifakara, kata ya Mang'ula. Nipo hapa mbele yenu kuonyesha pishi au kutengeneza kachumbari kwa jina la hotelia tunapenda kuita salad. Saladi yetu ya leo tutatumia Chinese cabbage. Hiyo Chinese cabbage tuna chumvi hapa ambavyo hivyo vyote vitatumika kutengeneza hiyo kachumbari yetu. Tuna mafuta, tuna maziwa, tuna tango, tuna limao, tuna mayai, tuna ufuta na asali. Nitaanza kwa kuchanganya chumvi na Chinese cabbage kama hivyo unavyoona. Tunaenda kuchanganya chumvi na Chinese cabbage. Unahakikisha Chinese cabbage yako au kachumbari yako inakuwa laini, ili pindi atakapotaenda kumpelekea mteja au mwenyewe unapokula iwe ina ladha nzuri, isiwe na nasanasa kwenye meno. Tuna tango letu hapa, tutaweka pembeni. Tutachukua maziwa yetu, tutachukua ufuta wetu kijiko kimoja, tutachukua asali nayo kijiko kimoja, tutachukua mafuta kijiko kimoja, tutachanganya kwenye nini? Kwenye maziwa yetu, ambayo maziwa yetu tunaona tumeweka ufuta, asali. Tutaukoroga mpaka itakavyokuwa viungo vimejichanganya.